Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Mapinduzi Cup Kilimanjaro 7. Vile vile unaweza ukasema Kilimanjaro 7. 7 ni Kiingereza. Timu ya Advance ya Azam TV tayari ishatangulia, tuko njiani tukielekea Unguja kukupa mambo yote yanayoendana na Mapinduzi. Azam TV hatunaga kulala, sisi hatulali. Ikitoka burudani hii inaingia burudani hii, ikitoka burudani hii, na ndio maana tunaitwa burudani kwa wote, kumi damdamu. Hapa nipo kwa nahodha. Nahodha, nina maswali yangu kidogo nataka nimuulize. Bana, habari yako?
Nzuri, naitwa Captain Konsi Mgawe, ni captain wa hii boti ya Kilimanjaro 7. Na sasa hivi tuko katika safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar.
Swali langu la kwanza, tukiwa barabarani, unajua hapa ni Mkamba, hapa ni Sanje, hapa Mkata, hapa tuko wapi?
Msata. Hapa tuna hiyo electronic chart, ni kama ramani ambayo sasa ya kielektroniki, si kama zile ramani za zamani za karatasi. Sasa zoom kidogo hivi, nani chief of size zoom iwe. Kwa sasa ukiwa katika sasa unaona. Kwa hiyo zoom tuendelee kuzoom. Kwa hiyo ukiwa safarini kama hivi unaona pale ulipo, kwa sababu ramani ile ukizoom. Sasa tunatanua kidogo ili kuhakikisha kwamba tunafuata kwenye ile track, kuna mafungo mafungo hapa, ndio maana unaona tuna boti ndogo ndogo za wavuvi. Kwa hiyo ule mstari wa blue unaouona ule ndio barabara yetu kwa sasa, ambayo unaiplan mwenyewe. Unaweza kufuta isiwepo, lakini kwa sababu tumeshaitengeneza ya kwenda hivi, ndio hiyo barabara tunafuata. Na hata huyo Kilimanjaro 8 anayekuja hivi naye ana barabara yake anafuata kuja hivi. Kwa hiyo tunatumia hizi ramani, unaweza ukaona popote ulipo, kama ni Fungu Yasini, kama uko Mbudia, kama uko Chumbe, unaona direct pale.
Mapinduzi Cup unafikiri inatarajia karibu kuanza. Naomba unipe kidogo maoni yako Mapinduzi Cup na trip za boti za Azam Marine Kilimanjaro, mwamba wa bahari.
Mwamba wa bahari Azam Marine tuna boti ziko katika makundi mawili. Tuna boti ambazo zinasafiri mchana kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 12, na tuna boti zinazosafiri usiku. Lakini pili, hata humu humu ndani ya boti mtu hana haja ya kuahirisha safari yake, kwa sababu hata humu ndani ya boti anaweza akauona mpira kama saizi unaona pale kwenye
Haiwezekani bana. Yaani mechi inaenda live. Yaani Azam TV iko live.
unapata live, tuko baharini lakini unaendelea kupata kila kitu live. Kwa hiyo akisafiri na boti mpira anaupata. Akiamua kusafiri kwenda kwenye Mapinduzi Cup, akitaka boti ya asubuhi, akitaka ya mchana, akitaka ya jioni, akitaka ya usiku anapata. Kwa hiyo usiku tuna Sea Link 1 na Sea Link 2. Kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 12 tuna Kilimanjaro 4, 5, 6, 7 na 8 ile mpya. Kwa hiyo muda wowote ni yeye tu apange ratiba yake.
Usafiri salama kabisa.
Usafiri salama, boti za kisasa, boti ni mpya, manake hatununui second hand sisi. Sisi tunanunua vitu 0 kilomita.
0 kilomita.
Tunakuja kumenya
Eba nahodha la Mbwembwe anasema tunanunua 0 kilomita.
Tunamenya wenyewe kwenye nylon.
Lakini naomba hapa bana, njoo bana kidogo bana. Maanake bana wa Tanzania wana mtindo wa ubishi.
Yaani ukitaka kuangalia
Naomba abadilishe channel nione.
sinema zetu utapata hapo, ukitaka kuangalia
Anabadilisha channel hapa kabisa Azam TV, katika remote yake imebadilika. Bana kweli Azam TV bwana. Azam TV live. Tupo katikati ya maji.
popote ulipo, uwe katikati ya msitu, katikati ya maji.
Tupo katikati ya msitu.
Si unaona huko pembeni hamna nyumba, kuna nini?
Hamna nyumba, hatuoni nyumba.
Lakini live bila chenga, mpira unauona huo.
Na kwa hiyo Mapinduzi Cup sasa safari hii nahodha unakuwa unaangalia mpira kwa
Si wala sina stress, sina haja ya kwenda mbio mbio eti nikawahi mpira kule, na upata hapo live. Mpaka nafika nyumbani najua kama
hivi kuna mtu akushindana na Azam kweli?
kwa kweli kwa mtu kushindana Azam sijamuona. Kwa sababu sisi nimekwambia tunamenya wenyewe kwenye nylon. Sisi hatuchukui vitu second hands.
Bana, naomba niongee maneno ya kichokozi.
Tuna
Sasa maneno haya kuhusu, sikiliza wewe. Hii ndo Azam Marine. Sawa, unasafiri comfortable, unafika Zanzibar, unaendelea na shughuli zako. Yaani sisi tukifika Zanzibar, tunaendelea kufanya shughuli zetu pale darajani, wapi na wapi na wapi, na hata boti inayotoka Zanzibar kwenda Dar, ikifika Dar endelea na shughuli zao. Sikiliza, mashindano ya boti yanafanyika Australia. Hii ni boti ya kusafirisha abiria wafike comfortable. Hatushindani na mtu. Nafikiri umeinasa hiyo eh. Bana, nahodha, mimi nashukuru bwana.
karibu sana bwana.
Sawa.
Asante sana. Karibu sana.
Haya bwana.
Azam TV, Burudani kwa wote.